Napenda kukualika mtu wa Mungu, twende tukamwabudu Mungu kwa pamoja katika wimbo huu, maana Mungu anapendezwa na wale wanaomwabudu halisi, wanaoabudu katika roho na kweli. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Baba, haleluya, tunakuja,
Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu.
Haleluya, wewe Bwana, tunakuja,
Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu.
Tunakuja kwako Baba,
Baba, tunakuja kwako,
haleluya, wewe
wewe ndiye kimbilio letu.
Sisi sote tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Watanzania tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Viongozi wanakuja kwako, wewe ndiye kimbilio lao. Na yatima wanakuja kwako, wewe ndiye kimbilio lao. Baba,
Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu. Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu.
Tunaleta shida zetu Baba, Baba, tunakuja kwako,
Baba, tunakuja wewe ndiye kimbilio letu.
wewe ndiye Taifa letu tunaleta kwako, tunakuja kwako,
Baba, tunakuja kwako, wewe ndiye kimbilio letu.
Yesu Kristo, haya ni maombi yetu. Wewe ndiwe baba yetu, hatuna mwingine wa kumwambia mahitaji yetu zaidi yako. Ndio maana siku ya leo tunakuja kwako Bwana. Likumbuke taifa letu la Tanzania, kumbuka viongozi wa taifa letu, wakumbuke wapo wafanya biashara, wapo watu wanaofanya shughuli mbalimbali. Neema yako Mungu ikawatetee. Kumbuka Bwana, tuna uchaguzi mbele yetu, tunayo mambo mengi katika taifa letu. Wengine ni wagonjwa, wanahitaji msaada wako, wamelala mahospitalini, hawana tumaini tena. Wengine ni watoto yatima Bwana, wanahitaji neema yako Jehova, wanakuja kwako, hawana mwingine zaidi yako. Wengine jemedari wa uzima wamejeruhiwa mioyo yao. Mungu wetu wa mbinguni ukawagange moyo, wakumbuke, wapiganie Jehova Shama. Wengine wanapigana katika mataifa mbalimbali, Mungu kawakumbuke, wakumbuke ndugu zetu wa Israeli, wakumbuke watu wa Irani, wakumbuke watu wa Urusi, wakumbuke watu wa mataifa mbalimbali. Neema yako Bwana ikashuke, ukaponye taifa letu, maana umesema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Ukaponye taifa letu Bwana, ukalikumbuke taifa la Tanzania, kumbuka ulimwengu mzima.
Achilia kila maovu yaliyopo, kila mipango iliyo kinyume na mapenzi yako Mungu wetu ikaweze kurudishwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yetu Jehova Shama. Wakumbuke vijana, wakumbuke mabinti, wakumbuke wazee, wakumbuke kina baba, wakumbuke akina mama, wakumbuke watoto, wakumbuke wanafunzi, wakumbuke wafanyabiashara, wakumbuke waliopo migodini, wakumbuke wanaosafiri Bwana, wakumbuke waliopo sehemu mbalimbali. Kila mmoja ameelekeza macho anakutazama wewe. Daudi anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Jioni ya leo tunakuja kwako, tunasema ya kwamba Bwana ukumbuke, uachilie neema, uachilie Bwana utisho wako. Amen. Oh, Baba. Ibrahimu akamuuliza Mungu ya kwamba je, wakiwepo wenye haki wangu 40 utaangamiza? Mungu akamwambia kwamba la, sitaangamiza kwa ajili ya wenye haki wangu 40. Ibrahimu akashuka 30, akashuka 20, akashuka 10 mpaka 5. Mungu akasema la hasha, siwezi kuangamiza wenye haki pamoja na wasio haki. Hii inaonyesha kwamba Mungu wetu anathamini sana wenye haki wachache wakiwepo kwenye taifa la Tanzania. Natamani nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanzania kuliombea taifa letu kupitia wimbo huu. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tuna mambo mengi kwenye taifa, tunamhitaji Mungu, tunahitaji kumwomba Mungu kwa nguvu zetu zote. Basi ngoja tumalizie wimbo wetu kwa kumwalika Mungu katikati ya maisha yetu. Anasema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapatia. Tukiomba kwa imani, neno la Mungu linasema basi tuamini ya kwamba yote yamekuwa. Natamani kupitia wimbo huu sasa twende tukanyenyekee mbele za Mungu wetu, tumuhitaji Mungu. Najua kila mmoja ana haja ambayo anatamani Mungu amtendee katikati ya maisha yake. Tuna haja kama taifa la Tanzania, tuna haja kama Afrika Mashariki, tuna haja kama Afrika, tuna haja kama ulimwengu mzima. Tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu linatuambia hivi ya kwamba tunapoona mambo mbalimbali maovu yanaendelea katika dunia, basi tutambue ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo tunahitaji Mungu kuliko tunavyoweza kufikiri. Natamani tukamwombe Mungu kwa pamoja. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Tunakuja kwako Mungu wetu wa mbinguni. Tumetambua kwamba hatuna mwingine zaidi yako, hatuna msaada mwingine Mungu wetu wa mbinguni. Petro anasema twende kwa nani zaidi ya kwako Mungu? Maana kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna furaha, kwako Bwana kuna ushindi. Tunalikabidhi taifa letu la Tanzania mbele yetu Bwana. Mwezi wa 10 kuna uchaguzi. Mungu tunaomba ukasimame. Tunakataa kila mabaya ambayo adui ameyakusudia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa kwenye taifa letu wa Tanzania tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawatetee. Wengine Bwana wapo magerezani, wanahitaji msaada wako Jehova. Wengine Bwana ni wanafunzi, wengine wapo shule za misingi, wengine Bwana wapo sekondari, wengine wapo vyuo vya kati na vyuo vikuu. Ninaomba Mungu kawatangulie, neema yako Bwana isiwapite. Wengine ni wafanyabiashara, wanahitaji msaada wako Mungu, kaonekane juu yao. Wengine Jehova Shama ni wabu, wanahitaji msaada wako Mungu wa Israeli. Wengine wapo na shughuli mbalimbali mjini, ninaomba Bwana ukaguse, maana ni ahadi yako katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba ikiwa mtasikia sauti yangu ninayowaambia siku ya leo na kutunza kuyafanya maagizo ninayowaagiza, ndipo nitakapowabarikia mjini, nitakapowabarikia mashambani. Mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia, mtakuwa wa juu wala hamui chini kamwe. Nitabariki uzao wa matumbo yenu, uzao wa mifugo na wadogo wa kondoo. Hakika Mungu kafanya hivyo sawa sawa na neno lako, ukaachilie neema, mito ya baraka ikamiminike, yale magonjwa na yale mateso yakawe ni mwisho. Ukaachilie mwanga mpya, ukaachilie ufunuo mpya, ukaachilie hatua nyingine ya utukufu zaidi katikati ya watu wako. Kila mmoja atakaposimama aseme ya kwamba kama si Bwana nisingelifika hapa nilipo, kama si Bwana nisingelipata, kama si Bwana nisingelifanikishwa, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba ni kwa huruma zangu tu ya kwamba hamuangamii. Hakika Mungu hatuangamii kwa sababu umetubeba, kwa sababu Bwana umetufunika, kwa sababu Bwana